Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, hata upitie nini, hata upitie magumu gani, hata uachwe na mume, kakuacha mume, Yesu hajakuacha. Kakuacha mke, Yesu hajakuacha. Ndugu wamekutenga, Yesu hajakutenga. Hata dunia ibadilike, Yesu hatabadilika. Hii baki njia kuu. Utateseka kidogo, atakubariki. Atakapokubariki duniani, siku moja mbingu itafunguka na utaingia mbinguni. Heri tudharauliwe na dunia, lakini hatutautupa ujasiri wetu. Tutabaki kumsema Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na sio tu kwa sababu ya dini zetu. Hapana. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, hizi dini nazo zisitufunge sana zikazuia nafasi yetu kwa Mungu. Kuna dini zingine zinaweka sheria mpaka inayomzidi Roho Mtakatifu. Usifungwe nira. Tunaingia kwenye dini kwa sababu dini ni njia inayotuelekeza kumuona Mungu. Ukigundua hii dini imepishana na Mungu, toka. Aya. Alafu mimi uzuri sina dini. Mimi ni mchungaji, ni MTAG damu. Tanzania Assemblies of God damu. Lakini sifungwi na TAG. Ndani ya TAG ninakwenda mbinguni. Nikigundua kwamba hii TAG kuna rongorongo ipo, haraka sana nabeba virago. Kwa nini? Mimi nimeokoka. Hii dini nimeikuta nikiwa nimeokoka. Ni dini ya wazazi sawa, ni dini ya baba sawa, ni dini ya mama sawa, lakini Yesu sio MTAG. Yesu ni Kristo. Yesu ni mtakatifu. Amenikataza nisitende dhambi. Ameniambia niwe mtakatifu kama yeye. Nikiona askofu wangu ananilazimisha nitende dhambi, cha kufanya cha kwanza na hama jimbo ili nilelewe na askofu mwingine. Na yule akinikomiti kurudi nilelewe na huyu mwenye dhambi, natoka na hamu ya dini nyingine, kwa kuwa dini ni kama chama tu kinanisaidia ili nimpendeze Mungu. Ila nikigundua kuna mangarangazira, natoka Bwana. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa naiongelea dini yangu, na wewe iambie dini yako usinifunge. Bwana asifiwe. Hizi dini tumezaliwa tunazikuta. Mimi nimezaliwa hivi karibuni TAG tangu mwaka 49 ipo tu. Sasa kwani mimi ndo nitaibadilisha? Haiwezekani. Ila nashukuru Mungu ndani ya TAG yetu nimempata Jehova. Sasa kwa kuwa nimempata Jehova, naenda na Jehova. Usishangae na kanisa litanyakuliwa, ila dini zetu zitaendelea kuwepo. Maana ndani ya dini kuna na wengine hawaendi mbinguni, wanatushindikiza tu. Hata wachungaji wamo na mitume na manabii wamo, maaskofu wamo, waimbaji wamo, wainjilisti wamo. Sio kila king'aracho ni dhahabu, lakini pamoja na kuwamo, kanisa la Bwana takatifu lipo. Sijui kuna mtu ananielewa. Hebu gonga tano na mwenzako mwambie tunakwenda mbinguni jamaa yangu. Usipange kurudi nyuma. Sema amen. Sema amen. Lazima nikukumbushe hili. Lazima nikukumbushe hili.
Asikuzuge mtu kwa vihela vyake ukamsahau Yesu. Eti ni mume, eti ni mchumba. Achana na uchumba. Ukigundua hapa unanitoa kwa Yesu, achana nao, baki na Yesu. Baki na Yesu. Kama ni ndoa, ipo ipo tu. Ipo ipo tu. Bwana asifiwe. Najua ni ngumu kumeza, lakini pia ni ngumu kutema. Ila Yesu mwenyewe alisema tusipojikana na kujitwika misalaba yetu, hatutafanyaje? Hatutaweza kumfata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na misimamo. Hebu mwambie mwenzako uwe na msimamo wako. Hata kama tunamjua Mungu, lazima tujue hatima ya Mungu wetu ni mbinguni. Sema amen. Iambie kuzimu kabisa, mimi sio wa kwako. Mimi sio wa kuzimu. Mimi sio wa jehanamu. Mimi ni namba ya mbinguni. Mimi ni jasusi la mbinguni, sio namba ya kuzimu. Hata kama ilinisoma kuzimu, haitanipata. Itaishia kusoma nyota yangu, haitaimiliki. Nimenunuliwa na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikufunike. Bwana akutetee. Usiishie duniani, uingie mbinguni. Sema amen. Tena nataka nikwambie neno hili. Lazima nikuombee maombi haya. Bwana akusaidie usiingie mbinguni peke yako. Bwana asaidie uingie na mume wako. Bwana akusaidie uingie na mke wako. Bwana asaidie watoto wako waingie. Hata kama ni wapagani wataokoka. Maana ukiwaombea Bwana atawabadilisha. Hata kama wana moyo wa jiwe, Bwana alete mabadiliko. Hata kama ni wapagani wabadilishwe kwa jina la Yesu. Ngojeni nikwambie, penda kitu kimoja. Karibu kila wiki au kila mwezi, tenga sadaka maalum ambayo inaitwa sadaka ya wakfu kwa ajili ya nyumba yako na watu wa nyumba yako. Unanielewa? Hata iwe 2,000, tenga. Hakunaga sadaka inayopotea. Uwe tu ukifika madhabahuni unaiambia, unaitamkia sadaka hii, Mungu, naomba uokoe mwanangu fulani, naomba ukumbuke kitu fulani, naomba ukumbuke mume wangu. Hata kama ana njia mbili, Mungu mfanye awe mtu wako. Mimi siwezi kumuokoa, naomba umuokoe. Dondosha sadaka yako. Sadaka huwaga inanena. Bwana asifiwe. Penda kutoa sadaka kwa ajili ya ndugu zako. Maombi tunayoyaomba hayatoshi, ila Roho anayetuombea atazamapo sadaka, sadaka inanena nyuma ya maisha yetu. Sema amen. Hebu mwambie mwenzako, penda kuitolea sadaka familia yako. Asikudanganye mtu eti ukitoa sadaka unatajirisha mchungaji. Huyu mchungaji hana hisa kwenye sadaka zako. Hana. Bwana asifiwe. Na kama unatoa sadaka ili mchungaji afaidike, pole pa pe pi pole, kwa kuwa unapoteza hela kila siku. Maana huyu Magadura hana mbingu, hana. Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia usitoe sadaka kwa kumfurahisha mchungaji. Narudia tena, usitoe sadaka kwa kumfurahisha nini? Kuna mama mmoja Nikiwa nahubiri kanisani kwao, alibarikiwa na huduma yangu, akanunua epo na tai mpya na kabiblia akaniletea. Yani hivi ananipa hivi yako kabiblia na epo hivi. Naomba asione mtu. Ubarikiwe, unikumbuke. Namba yangu ya simu nimeweka uma. Hivi wewe, kwani mimi ndo siri? Nikasema mama huyu amenipa zawadi. Hii hapa Biblia na epo hili hapa. Sasa nikawaza, anaweza akawa ameweka zile sabuni za Kenya, zile jaktani za Kenya zile zenye kama pendano pendano. Nikalihe Kenya nikamtamani, nikasema silili mimi. Na mimi nikambariki mtu, chukua na wewe. Usitoe sadaka kunifurahisha. Mimi ni mtu. Toa kwa Bwana Mungu wako. Hata ukileta kwangu, mimi ni mchungaji tu, nitamuwakilisha Mungu, ila wewe andika kwenye kibao cha moyo wako kwamba nimefanya kwa nani? Kwa Bwana. Yeye ndiye atakaye kubariki. Yeye ndiye atakaye kulipa. Na ndio maana kuna watu mi wao wananijia wanasema, hivi mchungaji Amiel, fulani ni mtumishi wa Mungu. Kama amenijia private sana, namwambia yule ndio. Au kama sio, namwambia yule sio, yuko hivi na hivi na hivi. Sasa yule naye sema sio, wengi wanasikitikaga. Mungu, nimempa sadaka zangu miaka 10. Nimempa zaka yangu. Amekula sadaka yangu miaka mingi. Mungu, nakushukuru leo umenifungua macho. Hatokula sadaka zangu tena. Yule namwambia pole. Maana miaka yote 10 ulikuwa unamupa mtu. Shida sio huyo. Shida ni wewe. Kwa nini ulimpa mtu? Ungempa Mungu zingerudishwa. Ila kwa kuwa ulimpa mtu, amekula. Hesabu hasara tu. Mradi roho yako kakuachia, enjoy na roho yako. Ila ulimpa mtu na yeye kara. Bwana asifiwe. Tuwekeze maisha yetu kwa Yesu. Mungu akubariki. Nataka nihitimishe kitu kimoja kwenye somo letu. Ushindi uliopo katika nguvu ya kujua. Leo nataka nizungumze point ya mwisho. Nguvu ya kujua huwa inatengeneza ukurasa mpya wa maisha ya ushindi kwa mtu. Nguvu ya kujua, hasa kumjua Mungu wako, inakutengenezea ukurasa mpya wenye ushindi kwenye maisha yako. Ndiyo maana Daudi wakati anafariki alimwita kijana wake mlisi wa kiti cha ufalme, ndugu Suleiman, akamwambia maneno magumu. Akasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Bwana Mungu wa baba yako, ukamtumikie yeye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa kuwa macho ya Bwana huzunguka zunguka huku na kule yakimtafuta mtu. Kama ukimtafuta Mungu ataonekana kwako, lakini ukimwacha atakutupa milele. Lakini sosi kubwa, mjue Mungu wa baba yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, wanadamu wanapenda kunena maneno mengi, lakini sio kwako kama ukimjua Mungu. Ukimjua Mungu, wewe utakuwa na neno, hutakuwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utalishika neno na hautayashika maneno. Daudi enzi za uhai wake aliongea kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 kwamba neno lako Mungu ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza wa njia zangu. Mstari wa 11 pale anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Ukitaka umjue Mungu, jenga tabia ya kuliishi neno la Mungu wako. Na ili uliishi neno la Mungu, liamini sana. Hebu mwambie mwenzako, liamini neno la Mungu. Mwambie kwa sauti, liamini neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiliamini neno la Mungu, ukaliishi neno la Mungu, hautababaika, hautayumbishwa. Watajaribu kukupepeta, hautapepetwa. Watajaribu kukuroga, hautarogeka. Watakuchimbia shimo, hautatumbukia. Maana lile neno ndiyo Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Uungu wa Mungu uko ndani ya neno lake. Naomba penda tabia ya kuliishi neno la Mungu na kujisimamia kwenye neno la Mungu. Hata kama una ugonjwa ambao watu wamesema lazima ufe, liishi neno la Mungu. Limesema sitakufa bali nitafanyaje? Kwa hiyo hilo neno lilosema utakufa, hata kama ni la daktari bingwa kutoka India, ni la watu. Ila Bwana amesema hautakufa bali utafanyaje? Kama ukiliishi hilo neno, kweli utaishi. Ngojeni nikwambie, uzima na mauti vimefungwa kwenye uwezo wa ulimi wako. Vile utakavyokiri wewe ndivyo itakavyokuwa. Ngoja nikushuhudie. Mwaka fulani nimeenda kuhubiri mahali, nikakamatwa na wanachama wa Freemason, nikiwa na mwimbaji wa Injili aliyechomoka mikononi mwao, nikamwombea akashinda. Haikuwa ndotoni, ilikuwa live. Walinikuta jukwaani wale jamaa na kigari chao, vigari vinne vya V8, wakapaki, wakashuka, wamevaa makanzu meupe yamefunika mpaka vichwa, wameshika mapanga yale marefu majambia. Mkuu wao analifimbo lifupi hivi la njano, akaliinua akafanya hivi. Mimi nahubiri, wakapanga mstari mmoja, wote wakawa wanafanya ho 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 ho. Akamuita mchungaji mwenyeji yule kiongozi, akamwambia mchungaji, tuitie mhubiri, ni kijana wetu huyo mhubiri, tunamtaka, tuna neno naye na sisi ni watumishi wa Mungu. Yule mchungaji akabugi hesabu, akaja jukwaani akaninyang'anya maiki, akaniambia shuka ukaongee na watumishi kwanza.
Akaongea na mkutano, mchungaji anarudi, kuna mazungumzo kidogo na ndugu zetu. Mimi nikajua huyu mchungaji ndiye ananitoa kafara hapa. Nikivuruga hapa yataenda kunipiga panga pale. Nikamwambia yule kijana, hebu sogea kule, sogea kule kwenye pikipiki. Akasogea kwenye pikipiki. Mimi nikatumia mbinu moja. Piga makofi, piga makofi. Wakapiga makofi. Haya, fumba macho, sema Yesu, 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 Yesu. Pepo toka, pepo toka. Natafuta njia ya kutoroka sasa. Nikachukua kabiblia kangu nikaweka kifuani. Nikasema, Yesu, wewe hujaruhusu nife. Nakumbuka hata wewe pale Bethania walipokukimbiza na mawe ulikimbia, maana wakati ulikuwa bado. Sasa leo Bwana na mimi nalikimbia jukwaa. 1, 2, 3. Watu wako wapigwe, wapigwe, piga, piga, Yesu, Yesu. Nikaruka, nilikimbia hiyo siku na kabiblia mkononi, rukia pikipiki pana yenyewe ikawaka safari. Yale majamaa yakatuona, yakatufata, fukuzia na gari zao. Nikafika mahali nikaona geti jeusi limefunguliwa, nikasema hapa hapa, nikamwambia boda boda, shuka shuka shuka, rudi kanisani kachukue hela zako. Anashuka tu, nikaruka na jamaa yangu ndani ya geti. Tunaingia ndani ya geti, kumbe ni wanajeshi wako wanakura. Nikasema Mungu wangu, tumekimbia simba, tumekutana na dubu sasa. Wale majamaa wote wakasimama wakatuangalia, yamevaa gwanda. Yaani nikasema hapa Diamond Platnumz aliimba umeingia cha kike, ndo tumeingia cha kike sasa. Ila Mungu mwema, wanajeshi ni wazuri, hawakutupiga, hawakutufanya chochote. Wakatuambia njoni hapa, tukaenda kaa, tukakaa. Wakatunawisha, kula ugali, tukala. Wakaanza kutuuliza ni nini, mashetani anatukimbiza. Jamaa hivi lilikuwa na yale wanasema MP, sijui MP na mavivi. Nikamwambia wewe, hebu nenda kaangalia hao mashetani wake. Anaenda kucheke, naona zile gari ndo zinapita sasa. Wewe ni msafara wa waziri. Nikasema sio waziri huyo, ni vimapepo. Tumekaa pale kama masaa mawili hivi. Majamaa wakasema oya, huu ni muda wa saa kambi, tunaenda kambini, tokeni. Tukatoka. Kumbe yale mafrimason yalijua tulipo. Yaani ile tunatoka nje tu tunakaribia, kuna kanisa moja pale. Ohoho, nikashangaa mengi mno yamevaa makanzu meusi pote, yakatuzunguka, yakanikamata mkono wa kulia huu, yakanichoma sindano, mpaka leo nina kovu hii hapa. Hii ni sindano, yakachoma hapa, yakavuta damu kwangu. Ile damu yakaiweka kwenye likitu lao liko kama saa, yakainua juu yangu hivi. Wanasema wananiua. Mungu alivyo wa ajabu, yani sikupata badiliko lolote. Badala yake kile chombo chao kikaanza kupiga alarm. Tiriri, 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 tiriri. Yakaanza yanafanya yanavunja vidole. Mimi nikasema haleluya. Yakasema leo ni siku gani? Alhamisi. Hafi huyu. Nikasema wow. Yakanitisha, yakasema kesho utakufa. Usipokufa kesho, Jumatatu utakufa. Yakanitisha, yakanitisha, yakanitisha. Yaani nilipotoka pale nikasema Mungu wangu, hii ngwasuma imesema kesho ni kweli nakufa.
Yaani nilivyosema tu kesho nakufa, moyo ulianza kwenda mbio, nikaanza kuishi kuchanganyikiwa, jasho likatoka, nikapanda homa ya hatari, nikawa natetemeka mpaka nikapigia mke wangu simu namuaga kwamba mama nakufa. Nikagundua hivi sasa, wakati nimetulia na nimeshaita mchungaji mwenyeji na gari inakuja nipelekwe hospitali, nikawaza hivi nakufa? Hivi kweli nakufa ga? Halafu wanaoniua wenyewe Freemason. Pale pale nikasema hapana, Bwana, mimi ulinitoa mikononi mwao wakati ule bado nina mashetani. Mbona walinipa hadi mwaka wakasema nitakufa, mbona sikufa? Hayo ni maneno yao, sitakufa, nitaishi, sifi, sifi, sifi. Niliona kama kitu kinaniachia pa, nikashangaa ni mzima. Ile gari inafika, wanakuta mgonjwa amekaa, na niko nakula na andazi na kasoda kangu ka take away, hata pressure sina. Nikamwambia jamani, mimi ni mzima, nendeni mkalale tu. Wakarudi najipepea tu jasho, niko mzima mpaka leo sijafa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ukiliishi linatengeneza ukurasa mpya. Amen. Naomba unisomee andiko hili sasa. Andiko hili, kitabu cha Mwanzo sura ya 21 ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 21 ule mstari wa kwanza.
Inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ndio. Ndio.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Ndio.
Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Ndio.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru.
8.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Ndio.
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha mwana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Ndio.
Mtoto akakuwa akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile
Akafanya karamu kuu siku ile.
Isaka alipoachishwa kunyonya.
Ndio.
Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu
Mfukuze mjakazi huyu
na mwanawe,
na mtoto wake.
maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Hebu naomba wote tuseme, mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu. Endelea.
Mstari wa 11. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako.
Ndio.
Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Ndio. Bas, Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu kunatengeneza ukurasa mpya wenye ushindi katika maisha ya mtu. Ibrahimu alimjua Mungu wake. Alipokea wito wa Mungu akiwa katika mji wa Uri ya Ukalidayo. Walikuwa ni wanaume watatu, ambapo alikuwa ni yeye Ibrahimu, akawepo na kaka yake pamoja na mdogo wake, na baba yao waliitwa Tera. Walikuwa wanaabudu miungu ya kule Uri wa Ukalidayo. Kaka yake alikuwa amezaa, ana kijana mmoja mzuri aliyempenda Ibrahimu, jina lake Rutu. Lakini Ibrahimu mke wake Sara hakuwahi kuzaa, alikuwa ni tasa. Lakini Mungu wa kweli akamjia Ibrahimu, tofauti na miungu ya baba yake Tera. Akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya baba yako uende mpaka nchi ile nitakayokupatia. Huko nitakufanya uwe taifa. Nitambariki atakaye kubariki, nitamlani atakaye kulani, na kwa jina lako kabila zote za dunia wataitwa. Ibrahimu akamwamini Mungu, akaondoka na mke wake Sarai pamoja na kijana wake Rutu na wafanyakazi wake. Wameondoka wakafika mahali akatengeneza madhabahu, akapaita Bethieli. Bethieli maana yake ni nyumba ya Mungu. Betheli ni nyumba ya Mungu. Pale akamkuta mfalme wa Salemu Melkizedeki, akainunua ile nchi ikaitwa Kanaan. Akiwa anaishi hapo, akaanza hoja za urafiki na mazungumzo ya karibu na sauti za ana kwa ana, yeye Ibrahimu na Mungu. Kwa yale mazungumzo yaliendelea kumuongeza imani na ufahamu wa Ibrahimu ukamjua sana Mungu wake. Mungu akamwambia Ibrahimu, wewe sio tu mwanangu, ila wewe ni my best friend because you can know me. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitendo cha mtu kumjua Mungu, Mungu anabadilisha title. Hautaitwa tu mwana wa Mungu, unaitwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jijengee tabia ya kupenda kuwa karibu na Mungu. Jijengee tabia ya kupenda kuishi maneno ya Mungu. Yeye naye atajenga tabia ya kuwa rafiki yako. Na mimi sitamani tuwe tu wana wa Mungu, maana tangu tulipompa Yesu maisha, yaani kuokoka, tuliitwa wana wa Mungu. Sasa ukiitwa tu mwana wa Mungu, kuna siri za ndani ya Mungu hautazijua. Jamani, haleluya. Na Yesu alishaongea akawaambia wanafunzi, kwa sababu walikuwa karibu na yeye sana, akasema ninyi siwaiti watumwa, ila tangu sasa nawaita Nani? Rafiki zangu. Na akasema kwa kuwa mtumwa hajui lile analofanya bwana wake, ila rafiki anajua hata yale ya siri anayoyafanya rafiki yake. Na akasema mimi nimekuwa rafiki yenu na ninyi mmekuwa rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimewapasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akawa na urafiki na Mungu wake. Katika ule urafiki wa Ibrahimu na Mungu kuna bahati mbaya. Naomba unielewe hapo. Wengi huwa wanafeli. Bahati mbaya ni hivi: makubaliano ya Ibrahimu na Mungu, urafiki wa Ibrahimu na Mungu, Sara hakuyajua. Sara hakuhusika. Sara alikuwa mke wa Ibrahimu, lakini hakuwa rafiki wa nani? Hakumjua nani? Ila Ibrahimu ndiye alimjua nani? Hebu muulize mwenzako, umeelewa nini hapo rafiki yangu? Hebu naomba mtu mmoja aliyeelewa aniambie alichoelewa. Mtu mmoja tu aliyeelewa aniambie alichoelewa. Nyosha mkono hivi nichague. Hujaelewa? Ehe, ubarikiwe. Amegundua tuweke agano na nani? Na Mungu peke yake. Tumpigie makofi. Uko sawa. Mwingine, baba, hujagundua kitu. Ibrahimu ana agano na Mungu, anamjua Mungu aliyekubaliana, amepatana naye na Mungu amemfanya rafiki. Ila Sara ni mke wa Ibrahimu, ila yeye hamjui Mungu na sio rafiki wa nani, ila ni mke wa nani? Umegundua nini? Bado tu kaka pale mwenye suti kama yangu. Amen. Hebu tumpigie makofi mengi. Kwamba wewe unamjua Mungu, wewe una urafiki na Mungu, ila mke wako hamjui Mungu. Una kibarua kizito cha kumfanya awe rafiki wa nani? Sasa wengine tunabaki tunawatandika na makofi, hivi watamjua Mungu? Mwingine nakuta unamwachia buku mke, unarudi unataka ukute ugari, na wewe unasimama madhabahuni, tuwe kama Paulo mtumishi wa Mungu. Hivi ataokoka huyo mama? Atakuwa anasema kweli wokovu upo, ila kwa mume wangu hakuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna mwingine ameelewa zaidi. Baba alinyosha mkono. Hey. Amen. Ka sauti kako ni kadogo na kuazima mic.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilichoelewa ni kwamba Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu na Ibrahim ndiye alikuwa na magano ya Mungu. Kwa hiyo Sara mke wake kutokumjua Mungu na kutokuwa rafiki wa Mungu ulisababisha muujiza au mpango wa Mungu juu ya Ibrahim ikachelewa. Kwa hiyo inatubidi sisi tuliookoka uhakiki kwamba mke wako unamsogeza na yeye anakuwa rafiki wa Mungu, au na yeye unamfanya kuwa rafiki wa Mungu ili muende pamoja, hatima yenu mfike pamoja.
Hebu tumpigie makofi na yeye. Kumbe hapa tunaelewa vingi. Kumbe kuna vingi vinaeleweka hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Kila mtu tukimwambia aseme atasema. Lakini hapa kitu kikubwa ninacholenga ni hiki. Hiki. Ibrahimu ndiye alionana na Mungu. Yeye ndiye aliagana na Mungu. Yeye ndiye alikuwa rafiki wa Mungu. Kumbuka, Mungu hakuwa rafiki wa mke wa Ibrahimu. Hakuagana na Ibrahimu. Kumbe kuna vitu vingine lazima uweke msimamo na ujue hivi, mimi ndiye rafiki wa nani? Ndiye rafiki wa nani? Kwa nini? Kwani Mungu alishindwa kumtafuta Sara kivyake vyake? Alishindwa. Kwa nini akawa rafiki wa Ibrahimu asiwe rafiki wa Sara? Unanielewa? Kwamba kuna wakati ambao connection yako na Mungu ni lazima iwe ni yako na Mungu wako. Hapana kuingiza mambo ya familia kwenye mambo ya Mungu. Kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Ndio maana mimi hata mke wangu huyu nampenda sana, ila namwambiaga hivi, kwa mambo ya Mungu usinijue na nisikujue. Ukishindwa kumtafuta Mungu na nawa, damu yako itakuwa juu yako mwenyewe. Kwa nini? Tumeoana mwili, sio roho. Sio roho. Bagosha, mnielewe. Acha kumlazimisha mke wako asali dini yako. Atakuogopa wewe, atakuja kanisani, hataokoka. Mpe uhuru. Mwambie mtafute Mungu. Bwana asifiwe. Mimi mke wangu nilishamwambia uwe huru. Mimi ni mchungaji na sishindwi kuwa mchungaji wewe ukihama kanisa. Sishindwi, maana niliitwa peke yangu. Ila ni hivi, nilishamkataza baadhi ya madhehebu asiingie, kwa kuwa najua akiingia atapata mashetani aje anitese nyumbani. Kwa nikamwambia kuna kanisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 8, na 8, na 8, na 8. Hayo ingia. Ila hili na hili na hili na hili na hili marufuku. Kwa nini? Utaleta matango mwitu. Hata usipo ni asili mimi, utaasili wanangu, sitaki. Lakini kwa habari ya kuabudu, mbingu sio ya kwangu. Amen. Kila mtu mjue Mungu wako. Hebu mwambie mwenzako, mjue Mungu wako. Lilinde agano la Mungu wako. Asikutoe mtu yeyote kwenye kile unachokijua. Asikutoe mtu yeyote kwenye msimamo wa Mungu wako. Jamani, haleluya. Ibrahimu hapa amefanya haya maagano sasa. Wakaahidiana na Mungu. Ile sauti Sarai hakusikia. Sauti ya Mungu ilimwambia hivi, kweli unazeeka na mke wako anazeeka, lakini kutoka tumboni mwa mke wako nitakupa mtoto atakaye risi mali zako, atakaye likuza jina lako. Ibrahimu, Biblia inasema akamwamini nani? Mungu. Na Mungu akamuhesabia Abrahamu kuwa mwenye haki. Lakini naomba tusome hiki kitabu. Hapa tunarudi, usipafunike. Amen. Soma Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Mstari ule wa pili.
16:2 Mwanzo, Biblia inasema Sarai akamwambia Abrahamu,
Sara akamwambia Ibrahimu,
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Unaona? Naomba tuende vizuri pamoja, tujifunze hili jambo, tuone mahali ambapo shetani anajipenyezaga kuharibu watu. Bwana alimwambia Ibrahimu, kwa huyu Sara mke wako nitakupa mtoto. Jamani, si ndio? Tena huyo mtoto atakuwa mlisi. Kuna mahali hadi Ibrahimu alishindana na Mungu akamwambia hivi, huyu Eliezeri mjakazi wangu, mfanyakazi wangu, ndiye atalisi mali zangu? Mungu akamwambia hapana, mtoto atakayetoka kiunoni kwako na kwa Sara ndiye atalisi nini? Mali zako. Ila hapa Sara sasa akasema hivi, mimi mume wangu Bwana amenifunga tumbo, nimekuwa tasa kwa miaka na sasa naenda kufa, nataka kuona mtoto. Sasa ili nipate mtoto, naomba ulale na mwanangu, muingilie house girl wetu, binti wetu mjakazi Hajiri, ili kwa huyu nipate mtoto. Kumbuka kauli ya Mungu kwamba katika Sara nitakupa mtoto. Huyu asiyemjua Mungu anasema muingilie nani? Kijakazi. Bwana Yesu atusaidie. Alafu alipofanya hivi, Ibrahimu akasikiliza mke, hakusikiliza nani? Akalala na Hajiri. Hajiri akapata mimba, akamzaa mtoto wa kiume Ishmaeli. Sasa Ishmaeli amekuwa, maisha yakaenda, muda ukafika, Sara naye bomu likalipuka, buu, katumbo, akawa amezaa. Hebu turudi kule Mwanzo 22 sasa. Alivyopata mimba hapo, hebu soma mstari ule. Biblia inasema akapata mtoto wa kiume, Ibrahimu akamwita Isaka. Siku ya 8 ya kuishi kwa Isaka akatahiriwa, na baada ya kutahiriwa Isaka muda wa kunyonya ukaisha, akaachishwa maziwa. Siku aliyoacha kunyonya, Ibrahim akatengeneza sherehe kubwa nzuri. Lakini wakati amefanya karamu, kumbuka hapo Ibrahimu ana watoto hawa wawili tayari, mtoto wa ahadi ya kimungu na mtoto wa mawazo ya nani? Ya Sara. Ila wote ni damu ya nani? Ya Ibrahimu. Hajiri yule mjakazi akajibu maneno ya Sara. Maneno ya Sara ni hivi: ninaenda kufa, nipate mtoto wa kulisi kutokana na mjakazi. Sio Mungu amesema huyu mzigo wa utasa umekuwa mzito. Amerahisisha mambo, akafanya maamuzi. Majibu ya Hajiri ni kwamba katika karamu, sherehe ya Isaka kuacha kunyonya, Hajiri anaanza kunong'oneza mtoto wake, anaanza kuchonganisha, anaanza kutafuta sababu nani aonekane bora, nani aonekane hafai. Akamnong'oneza Ishmaeli mwanae, nenda pale katikati ya meza ya vinywaji, nenda ukavuruge mambo, nenda ukawachanganye wale watu, nenda ukatese Isaka, nenda ukafanye hiki na hiki na hiki. Hajiri anamnong'oneza Ishmaeli. Ishmaeli akaenda kuharibu karamu. Wakati wanachonganishwa, kumbuka Isaka ni mtoto wa Ibrahimu na Ishmaeli ni mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini anayechonganisha ni mzao wa Misri. Ana Isa pale. Ila kilichompa nguvu huyu aingilie agano ni ruhusa ya mtu asiyemjua nani? Amen. Amen. Kwa nini neno hili limekuja kwako? Kumjua Mungu kunatengeneza ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kupuuzia puuzia mambo na kusikiliza sikiliza kila sauti, unaweza ukapata kile unachokitaka, ila kikaja vibaya, ukasababisha baraka ambayo ingenyoka ikapinda pinda, yani ukaipata ulishachoka. Ibrahimu ameahidiwa na Mungu, amesema na Mungu, ila sauti ya Sara ikampangurua kwenye ahadi. Akazaa na mjakazi, mtoto ni wake, lakini mjakazi sasa roho ya Kimisri ikamuingia, kavuruge karamu. Haya, karamu inavurugwa. Ndani ya Ishmaeli yumo Hajiri, lakini sura inayoharibu ni ya Ishmaeli. Ishmaeli ni damu ya Ibrahimu. Alivyovuruga tu, mtihani wa taifa ukaja kwa Ibrahimu. Ule ule mdomo wa Sara uliosema nataka mtoto kwa Hajiri, ule ule ukasema fukuza, afukuze damu yake, mtoto wa kwake, mlisi pia wa kiunoni mwake. Fukuza. Na ukumbuke, hebu naomba tujadiliane pamoja. Hivi Ishmaeli alikuwa na makosa? Anayemwambia nenda ni nani? Hajiri. Lakini tamko la Sara lilikuja kusema fukuza mtoto na nani? Wakati yani mpaka mimi nikaanza kusema ila wanawake wakati mwingine, wewe si ndio ulisema nizae? Sasa mbona unabadilika tena nifukuze? Kumbe mwanamke hakuwa na kosa. Hakuwa na kosa kwa sababu yeye hakumjua nani, hakuagana na nani, hana neno la nani. Ila wewe Ibrahimu sio tu kumjua, ni rafiki yako. Kwa nini hukwenda kuuliza kwanza? Unajua sisi huwa wakati mwingine tunaweza tukatengeneza mazingira ya maombi na tukafunga na kuomba mpaka tukamaliza mafungo, Mungu asijibu chochote, kazuga hasikii, yuko kimya, mpaka ukasema icho nasenze sichumva, nini nilichokiomba hakisikiagi. Ukaamini tu labda Mungu amejibu kwa imani, ukarudi nyumbani. Lakini Ibrahimu yeye ilikuwa hakuna kubipu. Anajua wanapokutania, anafika tu pale, anamwambia baba, Mke wangu amesema nizae na mjakazi, wewe unasemaje? Pale pale Mungu angesema no, usifanye hivyo, au yes, fanya. Lakini yeye akumsikiliza Mungu, akazaa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usipende kufanya mambo peke yako. Usipande kufanya vitu peke yako. Hata kama unaona umechelewa. Biblia imesema yeye amngojeaye Bwana atapata nguvu mpya. Jamani, haleluya. Kawia ufike. Haraka haraka haina baraka. Ukiharakisha kwa tamaa zako utapata kitu kisicho sahihi. Sasa amekurupuka, amezaa, majibu ya mke sasa yanabadilika. Fukuza mtoto na mama yake. Kile kitu Ibrahimu akasema no, hili jambo halitakuwa. Siwezi fukuza mwanangu niliyemzaa mwenyewe. Hapana, sitafanya hivyo. Akaumia. Lakini wanawake wanajijua, akishaweka msimamo, Mungu wangu, haibadiliki hiyo. Mwisho wake Ibrahimu akasema sasa hii imekuwa too much, wacha nikaulize nani? Anakumbuka kuuliza Mungu tatizo, wakati bado halijawa hakuuliza. Alipoenda akasema, Bwana, hili jambo limenizidi akili, nifanyeje? Mungu alimjibu hivi, mwanangu Ibrahimu, hili jambo lisiwe baya kwako, nenda kamsikilize nani? Mbona unijibu? Nenda kamsikilize nani? Mke wako Sara. Kwa nini? Kwa sababu wakati mnashauriana ujinga, mimi hukuniambia, ulimsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni hivi, wewe ukiwa unamjua Mungu, ukifanya vitu vya kibinadamu bila Mungu kuhusika, vina mapambano na mashambulizi ya kishetani baadaye. Utakapotokewa na hasara, utakapoingiza Mungu sasa, e Mungu, e Mungu, Mungu nisaidie, atajibu neema yangu inakutosha. Kwa nini? Wakati unayakimbilia hukumshirikisha wakati ni rafiki yako. Bwana Yesu atusaidie. Penda kumshirikisha Mungu. Maisha yako ambatanisha na Mungu. Kazi yako ambatanisha na Mungu. Nataka nikwambie, unaweza ukasema hapa nilipo hakuna kanisa, kwa hiyo sina mtu wa kumshirikisha jambo langu. Hakuna kanisa, lakini Bwana wa kanisa yupo. Bwana wa kanisa ni Jehova, yupo, na alisema ana sifa ya kuwa kila mahali kwa wakati huu mmoja. Penda kuomba, penda kumshirikisha Mungu. Mipango yako iweke katika Mungu. Hata ukipata ajali, Bwana ataibatilisha. Watakufa wengine, utatoka mzima. Safarini kwako mshirikishe Bwana. Kazini kwako mshirikishe Bwana. Watapanga mipango mibaya, haitakupata. Bwana atakuwa na wewe. Ukurasa mpya. Huyu Isaka akapata heshima yake. Hajiri akafukuzwa, akakimbia na mwanaye.
Yule Hajiri anasema moyoni, maisha yangu yamekwisha. Misri ni mbali. Wamefika jangwani, wana kiriba cha maji. Maji yakaisha, chakula kikaisha. Hajiri akalia machozi, akasema hapa mwanangu anakufa. Na kweli Ismaili anaumia njaa, mateso yasiyo ya kwake, tatizo la mama yake na baba yake, yeye anateseka. Akiwa kuteseka hali ya kufa, mama yake analia, anasema nisione maiti ya mwanangu kuliko nione mauti ya mwanangu. Bora nikakae mbali, afe sioni. Lakini ndani ya kumjua Mungu kunaleta ukurasa mpya. Pamoja na kufukuzwa, Hajiri aligundua jambo moja, ya kwamba huyu mtoto ni wa mume wangu Ibrahimu, na huyu Ibrahimu ni rafiki wa Mungu. Jamani, haleluya. Yaani nataka nikwambie hivi, unaweza ukaishi maisha yasiyo, ukaishi maisha yaliyo kinyume hata na Mungu, lakini Mungu huwa anasubirisha kakitu waka. Akili yako iseme hivi, ila niko na hangaika, nina Mungu aliye mtetezi, hivi hawezi nisaidia? Ukishashituka tu kwamba Mungu anaweza nisaidia, tayari anatokea. Na ndio maana alisema ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa, na wewe utafanyaje? Utanitukuza. Jamani, amina. Hajiri alipowaza hilo tu, huyu mwanangu Ishmaeli ni mwana wa mume wangu, na mume wangu ni rafiki wa Mungu. Tayari. Hebu naomba nisome hapo nimalizie. Mstari wa 14 sura ya 21 kitabu cha Mwanzo. Biblia inasemaje?
14 inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema.
Akatoa mkate na kiriba cha maji.
Ndiyo.
Akampa Hajiri.
Ndiyo.
Akimtwika begani pake.
Ndiyo.
Na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Wakapotea Beersheba.
Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Ndiyo.
Akaenda akakaa akimkabili. Mbali naye kadri ya mtupo wa mshale.
Ndiyo.
Maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
Akaliaje?
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Yaani kijana akalia, anamlilia nani? Sio Ibrahimu. Amepata habari ya maneno kwamba baba yangu Ibrahimu ana urafiki na Mungu, anamjua Mungu. Hapo Hajiri yuko mbali, hapo Sara hayupo, hapo Ibrahimu hayupo, ila kijana amelala ili afe. Akajua Mungu wa baba yake Ibrahimu. Hajiri kule aliko, ili asione maiti ya kijana, anaangaza kote liko jangwa, hakuwa na msaada mwingine. Akakumbuka yuko Mungu wa mume wake. Yaani hata kama kuna makosa kiasi gani, Mungu anaangalia ufahamu wako vile unavyogeuka. Ukigeuka, hata kama iko mauti namna gani, Bwana ataibatilisha. Nami natamka kwa jina la Yesu hapa, kuna mtu ambaye anaogelea kwenye mateso ambayo yako nyuma ya dhambi, na anapojitafakari anasema kiliniponza ni dhambi zangu, sijui hili nitaishaje. Nataka nikwambie neno hili, neema bado ipo. Ukimjua Mungu wako Anafuta hiyo mauti, utaishi. Sema amen. Bwana asifiwe. Mungu akasikia sauti ya kijana. Aliposikia sauti ya kijana, Biblia inaendelea kusema hapa kwamba malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia Hajiri, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana kule aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono mikononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akaijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Jamani, haleluya. Ukurasa mpya. Kijana amefukuzwa kwenye himaya ya baba yake, lakini ni mtoto wa ahadi, maana baba yake ana urafiki na Mungu na amesema mtoto wa kiunoni mwako atailisi. Sasa kule ameenda, wao wanajua wanaenda kufa, wamekatishwa tamaa, wamevunjwa moyo, hawastahili kukaa kwenye nyumba ya Ibrahimu, maana hawana haki. Mama ni Misri, kakosea, na mwanaye kaogelea makosa ya mama, wamefukuzwa. Lakini kitendo kilichowaokoa ni kugundua yuko Mungu wa Ibrahimu. Jamani, amina. Hebu mwambie mwenzako, laana ya babu isikutishe hapa. Zambi za wazazi zisikutese hapa. Mateso ya kwao ni ya kwao. Wewe mjue Mungu leo. Wewe muishi Bwana leo. Liamini neno la Mungu leo. Wokovu wako ni leo. Amen. Nataka nimalizie hili andiko maana linaimba ndani ya moyo wangu. Kwa kuwa Bwana anataka nimalize meseji yangu niwe huru. Soma hiki kitabu cha Isaya sura ya 43. 43 Isaya. 43 Isaya, ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kumjua Mungu.
Mstari wa kwanza sura 43 nasema Isaya. Lakini sasa
Lakini sasa
Bwana aliyekuhuruku,
Biblia Kiswahili cha Ulimwengu Mpya tafsiri ya Kongo inasema Bwana aliyekurehemu,
e Yakobo,
ewe Yakobo,
yeye aliyekuumba,
yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi,
e Israeli, asema hivi, usiogope,
usiogope. Hebu mwambie mwenzako usiogope. Mwambie kwa sauti kubwa, usiogope. Kuna ukurasa mpya kwa ajili yako. Mwambie tena kwa nguvu, mshike mkono, mtikise, mwambie usiogope. Kuna ukurasa mpya juu yako. Sema amina mpaka mbinguni wasikie. Ehe.
maana nimekukomboa,
Maana tayari nimekukomboa,
nimekuita kwa jina lako,
nimekuita kwa jina lako.
wewe u wangu.
Wewe, hebu mwambie mwenzako wewe hapo. Nyoshe mkono, msonte tu kiroho safi. Hakuna mapepo wala majini, kuna Bwana. Mwambie wewe hapo. Mwambie wewe hapo. Ni wa Mungu. Ni DNA ya Mungu. Sema amen. Kaa kidogo mtumishi. Nataka tumalizie hili andiko pamoja. Lakini sasa Mungu aliyekuhuruku e Yakobo. Jana nilisema hivi, Sitaita mwanangu jina Yakobo. Si unakumbuka neno Yakobo? Jina Yakobo lina maana sio nzuri. Maana ya Yakobo ni mdanganyifu na mnyang'anyi, kamwizi, katapeli. Sasa eti kisa ni baba wa taifa ndo mwite jina la, ukikaita kakawa katapeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu alimbadilisha akasema, wewe hutaitwa Yakobo ila utaitwa nani? Israeli. Maana yake ni hii, yale ni majina mawili yaliyo ndani ya hili. Isra jumlisha Eli. Eli maana yake ni Mungu, ila Isra maana yake ni mwana wa mfalme. Kwa hiyo mwana wa mfalme Mungu ndiyo Israeli. Kwa hiyo ni sawa na aseme mfalme hivi, you is my son, you is my prince. Kwa hiyo neno Israeli ni sawa na prince, mtoto wa mfalme. Kwa hiyo Yakobo ni maisha ya kabla ya kuitwa na Mungu. Israeli ni maisha ya baada ya kuitwa na Mungu. Sijui unanielewa hapo. Sijui unanielewa hapo. Na ninaongea kumjua Mungu kunaleta ushindi na ukurasa mpya katika maisha ya mtu. Hata kama unaishi maisha ambayo umelaaniwa mpaka na askofu ametangaza hautafika mbali, umelaaniwa na wazazi wamesema hautafanikiwa, mizimu yenu imesema wewe hautaolewa, wewe hautazaa. Mungu aliyekuhuruku wewe Yakobo leo anakubadilisha jina, wewe ni Israeli kwa jina la Yesu. Anasema maneno haya, maneno haya asema Bwana, si mimi. Usiogope, usiogope. Sasa ukombozi wako umefika. Sema amen. Anamalizia hapa hivi, anasemaje?
Mstari wa pili anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Hebu mwambie mwenzako, upitapo kwenye maji mengi. Ukiota ndoto unaogelea kwenye maji mengi, maji mengi, maji mengi ni majaribu ya dunia, vikwazo vya wapagani. Maana yake sinagogi la shetani litakusakama. Upitapo katika maji mengi,
na katika mito haitakugharikisha.
Na katika mito, mto ni maneno ya kutisha yenye zihaka kutokana na watu wachache wenye mamlaka juu yako. Kama unafanya kazi ofisini, ukiota unabebwa na maji ya mto, maana yake bosi wako atainuka juu yako kama vita ili ufukuzwe kazi. Kama ni mke wa mtu, ndoa yako, mume atapata nguvu ya marafiki wa karibu yake na ndugu zake, watakupinga utoke kwenye hiyo ndoa. Lakini Bwana amesema hautagharikishwa, hautagharikishwa. Na leo mimi nataka nitamke tamko la kiroho kwa jina la Yesu. Hata kama unapitia jambo gani, leo wewe ni mtu mpya kwa jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, Bwana anaanza upya na mimi sasa. Ukurasa mpya unaanza leo. Mimi sio yule tena waliyenyanyaswa.
Sitakaliwa tena na wachawi mimi. Sitanyanyaswa na mapepo tena. Bwana yu upande wangu. Pigie makofi Bwana. Malizia hapo, anasemaje?
B inasema uendapo katika moto,
Uendapo katika moto
hutateketea,
hautateketea,
wala mwali wa moto hautakuunguza.
Moto ni matatizo yanayogharimu maisha, magonjwa, ajali, misiba, umasikini, kupotelewa na ndugu, upweke. Bwana amesema hautateketea. Hata kama vikao vya wachawi vimekaa jana, vimechinja mbuzi na kondoo, vimekutaja mara 7, vimesema leo atazikwa, hautateketea. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Naona kuna watu wengi biashara zao zilikamatwa na wachawi, zilifungwa mpaka biashara umeamua kufunga. Kila ukiota ndoto unaota uko shuleni tu, unaandika mitihani unafeli tu, mara uko kijijini unasukuma mikokoteni tu kule kijijini. Na kila ukiota watu ulioanza nao ukuaji, uliosoma nao shule ya msingi, unawaona mbele. Ukiwaona tu doro doro, hasara mpaka unafilisika. Ni ukurasa wa kishetani uliwekwa juu yako. Ni kwa sababu walijua humjui Mungu wako. Lakini tangu sasa ninatangaza Mungu yuko wazi kwako. Leo ni ukurasa mpya. Hizo ndoto hutaziona tena. Na kwa kuwa hautaziona tena, wewe mfanya biashara, kakope hata hela, fanya biashara. Haitafilisika katika jina la Yesu. Wewe unayetafuta kazi, kama fani uliosomea inakuruhusu kujiajiri, anza kujiajiri. Mwaka huu uandike kwenye dayari yako. Mimi nataka nikuombee kwa Bwana. Utakapoanza kujiajiri tu, utakuja kuwa na ajira mbili, ya kwako na ya watu. Kampuni zitakukimbilia, wizara zitakukimbilia, watakukimbilia. Naona kwenye ulimwengu wa roho nyota inang'aa, ukurasa mpya umeanza. Ila iko nguvu na siri. Penda kumjua Mungu, ukamtumikie Mungu wako. Sema amen. Wala mwali wa moto hautakuunguza, maana niko Mungu pamoja na wewe ili nikuokoe. Na akasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna neno moja aliongea ule mstari wa 6. Anasemaje mtumishi? Soma hapo mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema nitaiambia kaskazini toa, na kusi usizuie.
Ndio, Kaskazini achia baraka, kusini usizuie.
Waleteni wana wangu kutoka mbali,
Waleteni watu wangu kutoka mbali,
na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Amen. Mstari wa 5 hapo kuna neno nalitafuta halafu niombe.
Mstari wa 5, Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki,
Nitawaleta wazao wako kutoka mashariki, nitakukusanya kutoka magharibi.
nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini toa.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kaneno hapo kwenye mstari kati ya 3 na 4 inasema, kwa kuwa wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu, mimi nami nimekupenda. Hebu mwambie mwenzako, ninapendwa na Mungu mimi.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya, Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.